Wewe wakati wa ndoa ya Esma kuna maneno ambayo alikuwa anaongeleka sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kauli ambayo aliongea kaka wa mzazi mwenzako alisema kwamba raha ya shemeji bwana, uwe na shemeji mwenye pesa, si ndio? Nataka kufahamu, watu wengi kwanza walikuwa wanapeleka yale maneno kama vile Diamond anakuzungumzia wewe Petit. Umeelewa kwamba it's like kama ukuwa na hela.
Kama ukuwa na hela.
Umeelewa? Maneno mengi najua umekuta kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu tu wewe binafsi ulipokeaje kauli kama zile, ukizingatia umezaa naye mtoto tayari, alafu mtu kaka yake anaongea maneno kama yale kwamba ukiwa na mtoto labda ni hivi.
Okay.
Bwana, hebu ambie kidogo. Maana tunawasikia wao wote yani.
Okay.
Mimi kwa sababu sikutajwa jina, sioni kama nimesemwa mimi.
Hukujisikia vibaya?
Siwezi nikajisikia vibaya kwa sababu mimi nina pesa ambayo inanitosheleza mimi maisha yangu na naishi vizuri, sijai kumbuguzi mtu, sijai kumsumbua mtu, nitakubadilisha gari nabadilisha, nitaka kuvaa vizuri navaa vizuri, kukaa sehemu nzuri nakaa, starehe nafanya, na maisha mengine yanaendelea, umeona? Kwa hiyo mimi haikunichanganya sana yani. Niliona tu jambo la kawaida.
Na sijawaona hapa. Yaani wewe toka ameolewa Esma, wewe sioni ukaribu wako na ile WCB au wale ambao walikuwa ni ndugu zake.
Nisioni yani kama watu wanavyolichukulia wao kwamba mimi nilikuwa ni karibu na WCB, hata kama nilikuwa ni family na wale, lakini ukaribu wetu haukuwa ni ukaribu ule wa kusema kwamba tupo karibu yani, umeona? Kwa sababu mimi na issue zangu za entertainment na ile pia ni kampuni ya entertainment, kwa hiyo ni kila mtu anafanya mishe zake kimpango wake, hakuna mtu anaingiliana. Sidhani kama mimi ni tofauti, mnaona nyinyi ni ipi labda hapa ambayo hamjui.
Hatujaona hata awepo hata mmoja. Yaani kama ulivyoalika watu wengine, hatujaona ule ukaribu kama ulivyokuwa ukishiriki kwenye matukio yao pia.
Sasa nikiona hivyo unajua watu hawajaalikwa basi.
Kwa nini sasa yani?
Sasa hizo ni sababu zangu mwenyewe ambazo ni private.
Lakini pia Petit, wewe ni mtu wa karibu sana, ukiachilia mbali na familia tu ya Mama Dangote, mtu wa karibu sana na Uncle Shamte. Yaani kuliko hata tofauti unakuona mara nyingi kwenye mitandao na movement za hapa na pale, uko karibu sana na Uncle Shamte. Bado ukaribu wako na Uncle Shamte uko vile vile, hata kama pengine labda familia sasa hivi mambo kama vimetokea tayari, labda mke tayari yupo kule.
Mimi na Uncle Shamte sina tatizo na Uncle Shamte. Na hata ni mwaliko pia na yeye ulimfikia. Labda amebanwa, ameshindwa kufika, na au labda na sababu zake. Mimi siwezi nikamsemea, ila siku mkikutana naye yeye pia mnaweza kumuuliza kwamba Petit Man alikualika kwa nini ukuja? Kwa hiyo mimi sina tatizo na Uncle Shamte. Yule rafiki yangu na atabaki kwa mshikaji wangu tu. Umeona? Yeah.
Waswahili wanasema kwamba ukitupa jongoo bwana utupe na mti wake, lakini watu wanaona kama vile Esma yuko sawa sasa hivi, kwa sababu juzi aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepamiss home. Watu wakasema kwamba pengine labda unajua we ni msanii, upo kwenye industry ya entertainment, unajua vitu vingi sana kuhusiana na watu ambao wapo kwenye entertainment pia. Pengine labda shemeji yetu kule ameshindwa kuenda sawa na mfumo wa watu ambao wapo kwenye entertainment. Wewe kwa upande wako wanavyotupa mpira kwako kwamba vile Petit Man labda anataka kurudisha majeshi, so mama anataka kurudi.
Mimi kiukweli hata hivyo yani hapa tunamuongelea mtu ambaye mimi hanihusu.
Mama mtoto wako lakini.
Yaani ni kosa kwanza kumzungumzia mtu ambaye hanihusu au kumzungumzia mtu wake, kwa sababu mimi mtu wake sio mtu wangu.
Mama mtoto.
Okay. Sawa, sawa, mimi nikurudishe kwako sasa.
Umeelewa? Jamani.
Nimeona wanao. Umeniambia uwaga kuna kipindi unawachukua, una kama hivi kama jana unatakiwa uwachukue lakini leo ndio umewachukua. Kuna siku unapewa na mzazi mwenzako za hizi za kuwa na watoto wako na hizi ni za yeye kukaa nao. Yaani utaratibu wa kimalezi hapo ukoje ili mwingine isimchanganye?
Yaani kwa sababu watoto wanasoma, kwa hiyo nisiweze nikasema kwamba ni Jumatano na wataka watoto au Alhamisi na wataka watoto. Inapofika weekend ni siku ya baba ambaye baba alitengana na mama, ni siku ya baba na yeye kuenjoy na watoto kama vile alivyokaa Jumatatu mpaka ni Ijumaa na mama yao. Kwa hiyo na mimi ni time yangu yani inakuwa nimefika ya kukaa na watoto, kuenjoy nao kama hivi leo siku nzima nilikuwa nao, nimetembea nao vitu kama hivyo, umeona?
Na kuna uko nao wewe kama wewe na dada labda wa kazi hivi, sio kwamba unakuwa na mama mdogo labda ambaye ni mwanamke wako kwa sasa.
Hamna, mara nyingi nakuwaga nao mimi. Hata Taraji mwanangu ni safi naye, nimeenda naye Dubai na tulikuwa wawili tu mimi na yeye. Kwa hiyo mimi kukaa nao, yani ni kukaa nao watoto yupo, lakini sasa sijawahi ni kumkutanisha na watoto.
Hawana mama mdogo. Hawana mama mdogo.
Na haihusiani mimi nimkutanishe yeye na watoto. Ikitokea kwa bahati mbaya poa tu.
Kwa nini unasema Yani kwa sababu unajua wewe sasa hivi inamaanisha kwamba yupo for temporary au vipi? Kwa sababu kama ni mtu ambaye uko naye una future naye, usema kwamba eti haihusiani kumtambulisha kwa watoto.
Sio mtu wa ndoa.
Na ndio maana narudi nyuma ni kwamba nimesema labda nitokee, lakini siwezi kusema ni kwamba nikae nipange mipango kabisa kwamba hichi na hichi, kwa sababu Taji ni mdogo. Hata kama ni akimuona, umeona? Sio kwamba ni akimuona labda tuseme labda nini, kwa kumuona anamuona, anajua tu rafiki yake baba. Umeona? Lakini sijasema hivyo ni kusema kwamba mtu ambaye niko naye ni temporary, no. Lakini sikuona ni umuhimu wa kusema kwamba ile niko na mtoto wangu basi niko na demu wangu mpya labda, unajua zile. Amnaga mambo hayo, mtoto wangu na damu yangu.